ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Wetu Alhaj Zakaria Mwinjuma, karibu sana uungane nasi katika eneo hili. DJ, tumkaribishe kidogo. Naam, karibu. Haya, sote tukae.
Shukuru Rabuka kwa leo hii kufika, nisomeshe kufanyika, ni yeye amejalia, pumzi akatupatia, afya njema katugea, nisomeshe
Niso pumzi akatupatia nisomeshe kutokea
kutokea ni shangwe vifijo pia.
wageni mloalikwa na wadau kadhalika, nyoyo zimefurahika kwa wito kuitikia.
Karibuni, karibuni, muwe mkita makani, muhisi mupo nyumbani, muketi kwa kutulia.
Ukumbi umefurika, sote tunafurahika, nafsi zimesawazika, hili jambo kutimia.
Kabla sijafika mbali na kuwapa histori yetu hii Tanzeel wa pili Tokea
Mitatu imetimiza toka Tanzeel kuwaza. Tarehe mosi wa kwanza 21 ilizaliwa.
15 waasisi wa yetu hii taasisi, tena wasio na wasi Tanzeel ikatokea,
Taasisi na kazi na malengo yalo wazi, kazi zisizotatizi ndizo inajifanyia.
ikiwemo nisomeshe elimu tuisongeshe, yatima na wasidhishwe elimu kujipatia.
Jengine lilo muhimu kuanzisha vya kudumu, vituo vya kielimu ya akhera na dunia.
Nisomesheni muhimu kwa ndugu zetu adhimu, wenye mazingira magumu na yatima nao pia,
Msaada kutoa wapate kujisomea, waweze kujikwamua future yao kuandaa.
wapate elimu bora muhimu si masihara. Basi nasi tutie fora kwa hili kukazania.
Safari tumeanzisha kwa hili kufanikisha, nanyi twahadharisha, twapaswa kusaidia.
Hivyo na tupande mori kwa hili jambo lilo zuri, tujitoe kweli kweli ndugu tunawaambia.
Alishasema jalia Mtume akakazia, sadaka na ukitoa mara mbili utapewa.
Huo wetu ukumbusho kwa Mola ni amrisho, tumefanya hamasisho wadau twawaambia.
Hapo sisi tunahama, yatosha tuliyosema. Twaenda kwengine jamaa, twaenda kwengine jamaa, kwa shukurani kutoa.
Kwanza ni wetu walezi wasokuwa na tatizi, kwetu wao ni vipenzi, kongole twawapatia.
Kwanza ni Andalusia, kongole twawapatia, mengi mmesaidia, haya yote kutimia.
Na bibie Zainabu na Ansari Rajabu, nyinyi kwetu mahabubu, taji tunawapatia.
Al-Hikima Foundation nanyi twawapongezeni, tunawapa shukurani kwa hili kusaidia.
Pia wetu uongozi usokuwa na tatizi, mwenyekiti wetu wazi kweli tunajivunia.
Na pia wetu katibu naye wetu mratibu, pia nawe mhasibu hidaya twawapatia.
Na mwisho twakaribia, twamalizia kwa dua, mikono kuinyanyua, amina kuitikia. Twakuomba ya Manani, Mola wetu dayani, utujeze nyingi kani na afya kutupatia, mambo utunyoshe, magumu rahisishie, makosa utusamehe yale tulokukosea. Twakuomba ya Rabbana utupe hatima njema, leo na kesho kiama Firdausi kuingia. Dini tuisimamishe, mambo mema tudumishe, mabaya tusifatishe, Mola saidia. Pia utujalie Tanzili sogee, yani na iendelee kwa mengi kujiandaa. Amina Rabbi amina, twakuomba Subhana, ya Arhama Rahima, takabali zetu dua, nisijefanya ajizi kutojitaja mtunzi. Ni mimi wenu kipenzi, tungo niloaghania, Yusra ndilo jina langu, Athumani baba yangu, Mswahili si mzungu, Tanzilini natokea.
Nataja ismu yangu, Asia ni jina langu, Saidi ni baba yangu, Tanzilini natokea.
Tamati tumefikia, kwa herini twawambia, samahani twaombea pale tulipokosea. Kituoni twasimama, yatosha tuliyosema,
Na tuwe na siku njema hili jambo kutimia.
na siku na iwe njema
Katika waja wema anasema, man kana ma'ahu almali fatasaddaqa bimali, mwenye kuwa na mali katika maisha yake basi atoe mali yake. Wapo ambao wametoa hata shilingi 100, basi ni kubwa mbele yake yeye Allahu jalla jalalu. Wa man kana ma'ahu alquwwa fatasaddaqa biquwwatihi, mwenye kuwa na nguvu basi atoe sadaka kwa nguvu yake. Wapo ambao wamebeba hivi vitu kuja kuleta hapa, wamebeba madaftari, wamebeba mabegi. Allahu jalla jalalu atakulipeni kwa kile ambacho mmekitoa. Wa man kana ma'ahu alilmu fatasaddaqa biilmihi, mwenye kuwa na elimu chochote katika maarifa basi atoe sadaka katika maarifa yake. Nimeshuhudia posti nyingi Tanzeel Foundation wakiposti wakitoa semina kwa watoto namna ya kuwa bora katika elimu. Allahu jalla jalalu akulipeni. Kisha bishara, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameeleza, anasema fa amma a'zamu al-ibada idkhalu surur, ibada iliyokuwa kubwa katika maisha ya binadamu ni kuingiza furaha katika nyoyo ambayo haina furaha. Leo wadogo zangu, walillahi alhamdu, mmewapa vifaa vya skuli, wamefurahi, basi mmefanya ibada iliyokuwa kubwa na walokuwa nyuma yenu. Allahu jalla jalalu atakulipeni. Kisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, man yassara ala mu'sirin, mwenye kumfanyia wepesi ambaye yupo katika uzito. Wapo ambao maisha yao kama maisha binadamu yalivyo ni sawasawa na kiganja mkono wangu, hayalingani, kipo kidole kikubwa kingine kidogo. Na sisi maisha binadamu ndivyo yalivyo. Ndio maana tukaambiwa tusaidizane, tuhurumiane, tufikie lengo la kupendana. Walillahi alhamdu, mkawasaidia mkawapa furaha. Basi Mwenyezi Mungu jalla jalalu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man yassara ala mu'sirin, mwenye kumfanyia wepesi mwenye uzito. Wapo ndani yake watoto yatima. Tutambue ya kuwa ndugu zangu katika imani, yatima hapendi kuwa yatima, Bali ni qadhaa zake yeye Allahu jalla jalalu kumfanya kuwa yatima. Huenda leo wapo wenye wazazi lakini kesho wakawa ni yatima. Zote ni qadhaa zake yeye Allahu jalla jalalu. Mwenye kumpenda yatima, mwenye kumfadhili yatima, mwenye kumjali yatima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukumbusha jambo muhimu kabisa, anasema ana wakafil yatimi fil janna hakadha, mimi na yule ambaye atakayemfanyia wema mtoto yatima, atakayemfanyia ihsani mtoto yatima, basi katika pepo yake yeye Allahu jalla jalalu tutakuwa pamoja. Tutakuwa pamoja vipi? Akaashiria vidole vyake viwili, maana yake hivi pamoja. Kwa hiyo Tanzeel Foundation, vijana wa Tanzeel Foundation pamoja na wote ambao wako nyuma yao katika kufanikisha hili, tambueni ya kuwa mtakuwa pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika janna yake yeye Allahu jalla jalalu, Jannatul Firdausi. Namwomba Mwenyezi Mungu jalla jalalu aturidhie ili tuipate pepo. Kisha hadithi inaendelea inasema, man yasara ala mu'sirin, mwenye kumfanyia wepesi yule ambaye yupo katika uzito. Wadogo zangu hawa walikuwa wakiwaza Januari inafika, tarehe 8 inafika, tutapata wapi vifaa vya skuli? Lakini nyie Tanzeel Foundation mkapigana kadri ambavyo Mwenyezi Mungu jalla jalalu amewafikisha kupambana, mkawawezesha, basi Mwenyezi Mungu jalla jalalu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yassarahu Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atakufanyieni wepesi duniani na kesho akhira. Kwa hiyo Tanzeel Foundation na wale ambao wote mko nyuma, tambueni ya kuwa Allahu jalla jalalu kwa hili ambalo mmelifanya leo, basi Mwenyezi Mungu atakufanyieni wepesi duniani na kesho akhira kwenye masomo yenu. Wapo ambao mnaosoma, wapo ambao mnaotafuta riziki, basi Mwenyezi Mungu hatokuacheni. Na mwisho kabisa, nataka nitoe nasaha kwa vijana wadogo zangu ambao wanasoma, ambao Tanzeel Foundation imewashika mkono kusoma. Msiwaangushe Tanzeel Foundation. Msiwaangushe kwa sababu gani? Itekelezeni ibada hii muhimu kabisa ya kusoma, kwani Allahu jalla jalalu atakufungulieni katika maisha yenu. Na nitoe ahadi kabla sijaendelea, wale ambao wamepewa certificate hapa, wamepewa certificate za kufaulu vizuri katika masomo yao, kila mmoja mtoto tutampa shilingi 10,000 kwa ajili ya soda akafurahi. Wadogo zangu, nakupeni nasaha. Al-Imamu Shafi'i anasema, man ta'ajjala bi shay'in qabla awanihi uqiba bihilmanihi inna Allaha khalaqaka fakun kama khalaqak, mwenye kuharakia jambo kabla ya wakati wake basi huharibikiwa. Hakika Mwenyezi Mungu amekuumba, basi kuwa kama alivyokuumba. Nimechukua maneno mafupi kabisa katika maneno ya Imamu Shafi'i. Wadogo zangu, katika kusoma kwenu kuna changamoto nyingi za kimaadili. Changamoto ya kwanza ni matumizi ya telefoni kwa wanafunzi wadogo. Telefoni ni sababu kubwa sana ya kumfanya mtoto kujengeka au kupotea, lakini asilimia kubwa sana kwa mazingira yetu ya sasa hivi, telefoni kwa matumizi ya watoto imekuwa ni mbaya sana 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 sana. Nimeshuhudia tukio moja kubwa sana katika kisiwa cha Zanzibar. Wazazi hawajui, walezi hawajui, mtoto anatumia simu, kumbe tayari ameshaharibika kupitia hiyo simu. Kwa hiyo wale ambao wote mnaoangalia watoto hawa, mnaowasimamia watoto hawa, jambo muhimu kabisa, hakikisheni watoto wenu wanakuwa katika maadili yaliyokuwa bora. Na siri ya kuwafanya kuwa na maadili yaliyokuwa bora, cha kwanza, wajengeeni hofu ya kumpenda yeye Allahu jalla jalalu. Wafundisheni Qur'ani wadogo zangu hawa, waisome Qur'ani, waipende Qur'ani, watakuwa na maadili yaliyokuwa bora. Wadogo zangu, msiharakie mambo kabla ya wakati wake. Kila kitu mtakipata kama Allahu jalla jalalu amekadirieni mkipate. Namuomba Allahu jalla jalalu, muumba mbingu na ardhi, akuwezesheni msome mfikie malengo ya kuwa watu wakubwa kabisa. Mwisho kabisa, nataka nitoe bishara kwa wale ambao pia mara ya mwisho wamepigana, wametoa sponsor zao kwa ajili ya kuwawezesha vijana wenzangu Tanzeel Foundation. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu kabisa anasema, idha mata ibnu Adam, anapokufa binadamu mambo yake yote yanakatika isipokuwa mambo matatu. Mambo matatu ndani yake ni elimu yenye nini? Yenye manufaa. Kwa hiyo wadogo zangu, mmepewa elimu yenye manufaa na kaka zenu, na wale ambao wamewasponsor Tanzeel Foundation, tambueni ya kuwa mmesaidia elimu yenye manufaa kupatikana, basi itakufaeni baada ya kufa kwenu. Kwa haya machache kabisa, namuomba Allahu jalla jalalu, muumba mbingu na ardhi, yeye ametupa ahadi, duuni astajib lakum, niombeni nami nitakujibuni. Atakabalie matendo yetu, sadaka zetu, na atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wamefaulu fi dunya wal akhirah.
Sisi kila mwaka insha Allah, kama faidika na mawaidha, tutakushikeni mkono, japo mara hii tumechelewa sana kufahamu. Tutakushikeni mkono sana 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 katika kuwafikia wadogo zangu ambao ni yatima na wale ambao wana mazingira magumu. Msione tabu kutufuata, nasi tutakusapotini. Na alhamdulillah rabbil alamin, leo nimewafanyia surprise wadogo zangu. Kila mmoja ambaye yupo katika mashaf atapata msahafu mmoja mmoja, na nikipata idadi ya ambao wanaosoma katika juzuu nitawaletea juzuu moja moja. Lengo la mwanzo tuwajenge kiimani ili muwe bora katika masomo yenu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu alf khairan min mizan hasanatikum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa mna uhaba wa fedha na mnahitaji wafadhili wa kudumu, mnahitaji kipato cha kuendesha taasisi, mnahitaji awe mlezi ya kuwalea na kuwashika mkono, usaidizi wa usajili ukamilike, ndio hili nimesema naenda kuanza nalo. Mnahitaji kupata wafadhili wa kudumu wa kuwashika mkono, na mmemwomba awe balozi kama alivyosema hapa Mheshimiwa Diwani, waliadiskasi. Kungekuwa kuna kitu kiko kigumu ambacho yeye hawezi kukifanya, angesema hapa. Mandhari amesema wamesha diskasi, manake haya yote yamekubalika. Kwa hiyo mimi kuwapunguzia mzigo na kwenda kukamilisha la usajili ili haya mengine yapate kwenda kwa haraka. Lakini bado hii hainifungi mimi kama nakutana na wafadhili mbalimbali na watu ambao nitaongea nao pia wakaongeza nguvu kwenye hiki mnachokifanya, bado litakuwa jambo jema sana. Lakini kikubwa kwa upande wangu ni waahidi ushirikiano wa kutosha, muda na wakati wowote. Niiteni mama yenu, nipo pamoja na ninyi. Msisite, msiogope. Hiki mnachokifanya ni sehemu ya majukumu yangu mimi kama mbunge wa wanawake mkoa wa Dar es Salaam, ambao pia nadili na vijana, maana ukiwa mama unadili na malezi ya vijana. Kwa hiyo niwahakikishie ushirikiano wa kutosha, nawakaribisha muda na wakati wowote. Karibuni wanangu, tuweze kushirikiana ili haya malengo mliojiwekea na matamanio yenu yakapate kufanikiwa. Naamini inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila kitu kitaenda sawa. Tukikutana 2024 mwaka huu mwishoni au 25 mwanzoni, wakati mnaenda kwenye mradi wenu fezi ya 5, naamini tutakuwa tunaongea mengine, changamoto hizi zitabadilika, zitakuja nyingine kubwa zaidi. Lakini hizi kwa kumpendeza Mwenyezi Mungu, mimi naona ni za kawaida kabisa, zinakwenda kufanikiwa. Basi niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa hili. Kama nilivyosema, nipo tayari muda na wakati wowote kushirikiana na ninyi vijana wangu. Nitumieni, msinihofie, mimi ni mama yenu na ninyi ni watoto wangu. Hongereni kwa hiki kikubwa mnachokifanya, tuko pamoja sana. Asanteni sana.
Nakuwa mgumu kidogo wa kusema lolote kwa sababu kwanza kuna mheshimiwa mbunge hapa ambaye mimi ndiyo bosi wangu, lakini kwa ridhaa yake basi ataniruhusu niendelee kuzungumza angalau neno moja mbili tatu. Jina langu Alhaji Zakaria Mwinjuma Digosi, diwani wa kata ya Jangwani. Nimekuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, mbunge wa jimbo la Ilala na naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla sijakuja niliwahi kuzungumza naye hivi punde kwenye simu. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kabla hatujaja risala yako tulikuwa tumeipata katika vyombo vya na kitu gani itabidi tusubiri. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wake, lakini kutokana na taasisi hii ilivyo na ilivyogusa sana jamii, na mimi kwa niaba ya wenzangu niwapongezeni sana. Ni watoto ambao mmeacha mambo mengine mnayafanya mambo ambayo mmeamrishwa na Mwenyezi Mungu. Lakini sio na Mwenyezi Mungu tu, hata serikali yetu, kwa sababu mnahamasisha, au sio bwana, kuwaweka watoto katika hali ya maadili mema. Maadili mema ndio serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyohimiza, hasa serikali ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan anahimiza sana watoto wetu wawe katika maadili mema. Sasa kama nyinyi mnahimiza, kwa nini sisi tusiwapongeze? Tunawapongeza sana. Lakini kwa nini tusishirikiane na nyinyi wakati mnatekeleza majukumu yetu sisi viongozi? Kwa hiyo mimi kama kiongozi naahidi kushirikiana na nyinyi.
Karibuni sana Jangwani, na bahati nzuri Jangwani kuna Aisha Sururu Foundation ambaye ni mama yetu katika kata ya Jangwani, ambaye ni mama mbunge anamjua sana, maanake ni diwani mwenzake wa muda mrefu. Kwa hiyo sisi Jangwani tunakukaribisheni, lakini tunasema mahali kwenu saa yoyote, wakati wote, nigongeni mlango tuje kusaidiana tulifanikishe hili jambo. Lingine ambalo nimeliona hapa ambalo mnakupongezeni ni ile kuiona Dar es Salaam inahitajika iwe vipi. Inawezekana sisi viongozi hatuna upeo huu ambao nyewe vijana mmeuona. Leo mmeitizama Dar es Salaam inahitaji msaada mkubwa sana wa kuwaondoa watoto katika maadili, yaani watoto kuwarudisha katika maadili. Dar es Salaam imeharibika, kuna unga, kuna pombe, kuna vitu vingi sana. Watoto wetu wanaharibika sasa hivi sana mitaani. Lakini kwa kupitia hizi taasisi zenu za vijana, mkawahamasisha vijana wenzenu, mkawaweka pamoja, na sisi wanasiasa itakuwa rahisi sana kuweza kuwa maintain hawa vijana. Kwa hiyo mimi nawapongezeni sana, na ndio maana nimesema kwamba karibuni sana, tuwe pamoja, tushirikiane ili hii jumuiya yenu iweze kusonga mbele. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana na naahidi kushirikiana na nyinyi. Asanteni sana.